Sabra Mama The Brand ambaye ni mke mwenza wa Queen Darling ameshangaza watu kwenye Instagram huko baada ya kuposti vitu vya tofauti tofauti kwenye fikra za watu vilivyoleta hoja tofauti, akimaanisha kwamba design fulani hivi ame move on, kwa maana ya kwamba tayari yupo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine ama ameshaachana na Isihaka. Ina maana yule mume amemwachia mwenzake, I mean Queen Darling, ili maneno mengi yasiendelee ama asiendelee kuumia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unafahamu vile baada ya Queen Darling kuolewa na Isihaka, na pale Queen Darling alikuwa ni kama mke wa pili, alimkuta mjengoni tayari Isihaka akiwa na mke mwingine ambaye ni huyo Sabra. Sasa baada ya kuolewa Queen Darling, tunaona kabisa maisha yao hayakuwa sawa, drama nyingi zikaanza, kutokuelewana, na watu wengi wakamfahamu Sabra kupitia Queen Darling ama maisha ya ukewenza ambao ulikuwepo kati ya Queen Darling pamoja na Sabra Mama The Brand. Kwa kupitia hapo ishu nyingi sana tulikuwa tunaziona hata kwenye mitandaoni, wao walikuwa wanadhihirisha kwamba wako na utofauti. Kuna kipindi pia hata Queen Darling alizungumza kwa habari ya kwamba hamjui, yani alikana kabisa kwamba hamjui Sabra, hampendi, anamchukia, na Sabra naye sometimes anaonyesha vituko. Sasa ile hali huenda ndio sababu iliyomfanya Sabra kuchukua maamuzi magumu ya kumove on ama kuchukua maamuzi magumu ya kuachana na Isihaka. Akaona isiwe shida asije akafa kwa pressure mtoto watu, akaona ngoja tu niachie ngazi, mbona wanaume wengine wapo, hata kama yeye ndiye aliyenikuta, lakini siwezi kuishi katika hali ya shari. Huenda hali ikawa hivyo, lakini siongei tu, ila ni vitu ambavyo vimetokea kwenye mtandao wa kijamii ambapo vimeshangaza watu. Na Sabra mwenyewe kupitia Instagram account yake ameposti haya mambo, ndipo nikaona ni vyema nikusogezee mdau wangu ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tuendelee kuwaza wote kwa pamoja na tupate majibu kwa pamoja kwamba kutokana na haya ina maana Sabra ameachana na mume wake ama ni vipi, na kama ameachana basi imekuwa ni surprise, na wa kwanza kukutujuza ni yeye Sabra mwenyewe, kwa sababu hatukumsikia Queen Darling akizungumza wala Isihaka. Isihaka mara nyingi sana alikuwa akizungumza kuhusu wanawake wake, anazungumza kwa habari ya kwamba hana tofauti na mke wake hata mmoja, wote anawapenda, wote anawapatia haki sawa. Ina maana akiwa huku wiki moja anarudi huku wiki moja, akifanya hiki kwa huyu lazima akifanye kwa yule. Kwa alikuwa anaonyesha kabisa kwamba anawapenda hata kama wao wenyewe hawaelewani, lakini yeye hajawahi kuwachukia. Sasa unaona kabisa hapa Sabra amedhihirisha kwamba hawako pamoja. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ngoja moja kwa moja nikupeleke kwenye uwanja wa story hii. Kupitia Insta story yake Sabra aliposti zawadi, inaonekana pale zawadi ya ua, alafu nyingine sijui ni chain, sijui ni kitu gani, kama dhahabu inayong'aa kiasi chake. Unaona ameposti pale akaweka, and then akaandika, ameposti picha, I mean ameposti posti mbili. Kuna nyingine ni video ambayo inaonyesha hiyo zawadi ya ua na hiyo, then akaandika kabisa Januari 22. Kwenye background ya hiyo video unaonekana wimbo, unasikika wimbo wa Sukari ambao ameutoa Zuchu siku za hivi karibuni. Unajua maana ya sukari vile, kwa ni kama anamsifia mtu wake, kama ndo hivyo yani, unajua. Akaandika, kuna muda inabidi ifike pahala maisha mengine yaendelee kama Mungu alivyoyapanga ili ipoe. Kama Mungu alivyoyapanga ili ipoe lazima iume, na ukiona inauma sana ujue inakaribia kupoa. Na kupenda sana my new husband wangu, you are my one and only, na wewe ndio sukari yake Sabra Mami the Brand, na nakiri hivyo asubuhi ya leo. Kwa unaona kabisa hii post ameituma asubuhi, na kwa jinsi maneno yake yalivyo naona kabisa kwamba huyo ni new buy. Amesema kabisa kwamba nakupenda my new buy, yani husband wake mwingine ama mwanaume wake mwingine wa maisha. Amekiri kwamba anampenda na yuko peke yake tu na wa pekee, na akasema kwamba yeye ndo sukari ya Sabra Mami the Brand, na amekiri kwa kinywa chake asubuhi ya leo. Unahisi haya maneno yana maana gani? Ni kwa nini Sabra ameandika hivi kwa kifua mbele kabisa, hakutaka hata kuficha, akaamua kuweka hadharani kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine ambaye anampenda na anastahili kupendwa, na amesema kabisa kwamba kuna muda inabidi ifike pahala maisha mengine yaendelee kama Mungu alivyoyapanga. Kwa hiyo huenda ameona kuvumilia yeye anashindwa, na ndio maana akaamua kutoka kabisa huko, akapata tulizo la moyo wake, na sasa hivi tunamuona kabisa ametulia na maisha yake mengine. Kuna nyingine akaposti hilo hilo huwa na hizo zawadi amini alizopewa, then akaandika Mama muuza vijora naye anapendwa jamani. Haya ilikuwa break fupi. Kwa unaona anajiproud kwamba na yeye amepata mtu mwingine wa kumpenda. Kuna ule msemo anasema Wewe unasema ni wanini alafu mwenzio anawaza atampata lini, unaona? Kwa maana ya kwamba huku alikuwa ananyanyasika, lakini wapo wengine ambao walitamani kuwa naye, kwa maana ya kwamba watamtuliza, watafuta machozi yake. Na ndio kama hivyo Sabra sasa hivi anajinenepea, kwa sababu kuna posti fulani ambayo nimeibamba, wamemposti Sabra akiwa ni mnene, amenawiri kiasi cha kwamba da mpaka watu wakasema ina maana Sabra sasa hivi kanenepa, amekuwa mzuri. Kule alikuwa na banobano tu, baada ya kupata mtu mwingine sasa hivi tunamuona shavu linatoka, anazidi kupendeza, kwamba Sabra kanenepa kawa mzuri, bora hata alivyopata bwana mwingine. Unaona kwamba ukewenza ulikuwa ni tabu sana, maana Queen alishajimilikisha, yani amejimilikisha yule, alikuwa hataki kabisa kusikia kwamba kuna mke mwingine. Na ni kweli kabisa, mara nyingi sana unamuona Queen Darling alikuwa na huyu Isiaka, yani hata Sabra unamuona kabisa alikuwa na nafasi ndogo sana. Na ishu kubwa ilianzia pale ambapo Sabra alivyokuwa mjamzito akaja akajifungua. Watu wengi sana walikuwa wanasema jamani, sasa huyu mwanamke atajisikiaje? Unaona kwamba anaona mwenzie amejifungua na mtoto, alafu yeye amekaa muda mrefu sana kwenye ndoa hajafanikiwa kupata mtoto, japo kuna taarifa za chini chini zinasema Isiaka kabla ya kuoana ama kabla ya kukutana na Sabra tayari kila mmoja alikuwa na mtoto wake. Na maana Isaka ana mtoto mkubwa huko ambaye alizaa na sehemu nyingine, lakini pia hata Sabra ana mtoto mwingine mkubwa ambaye alizaa kabla ya kukutana na Isaka. Ila ndio hivyo, katika maisha yao ya ndoa miaka yote hiyo ambayo wamekaa hawakubahatika kupata mtoto. Ina maana Queen Darling ndio hivyo amekuja kuolewa, Mungu si athmani, baraka ya mtoto ikaja, na ndio maana mapenzi yanazidi sana kwake yeye kuliko kwa mwenzie. Kwa hiyo huenda mwenzake kuna vitu ambavyo anavipitia vinamuumiza sana, na drama na skendo nyingi sana kwenye mitandao. Hope kama ni mfuatiliaji utapata kugundua kitu ambacho nakizungumza. Vita vingi sana amevipitia. Yaani unajua kuna vingine vinatokea mpaka mtu ajiulize hivi jamani, kisa sababu ni Queen Darling au hata Sabra mwenyewe ni naye vile vile ana shida? Kwa sababu Queen Darling kuna kipindi pia kwenye interview yake alifunguka akasema, jamani msiongee sana tu, hata mwenyewe huyo Sabra ana madhaifu yake, ni mimi tu naamwaga kumtuliza mume wangu, ila isingekuwa hivyo basi angeshamfanya kitu kibaya. Kwa maana ya kwamba Sabra anachepuka vitu vingi sana na vikuta kwenye simu ya Sabra, yani kwamba kuna mambo mengi ya ajabu Sabra anayafanya, unaona, lakini wanakuwa wanayavumilia. Kwa hiyo kabla alikuwa anamaanisha kwamba kabla ya kumnyoshia kidole Queen Darling, jua kwamba hata huyo pia ana madhaifu yake, na usione kwamba Isaka ametulia kwa Queen ama alikuwa na alikurupuka tu kumuoa mke mwingine ambaye ni Queen. Huenda kuna vitu ambavyo alikuwa anavihitaji, alafu mwisho wa siku, sababu unajua vile kwamba Waislamu wenzetu kuoa mwisho sijui wakiwa nne sijui ngapi, na wanasema kwao ni suna, unaona. Lakini pia kabla ya kuoa mtu unatakiwa kuongeza mke, unatakiwa vile vile umshirikishe mwenza wako kwamba bana, mimi nahitaji niongeze mwanamke mwingine, nahitaji nikuletee mwenzako kwa sababu hizi na hizi na hizi. Na maana yeye pia Isaka alisema kabisa kwamba mke wangu mimi ameridhia. Ina maana nilipokuja kumuoa Queen Darling, mke wangu aliridhia na akanipa baraka zote, na ndo maana nikafunga ndoa. Sasa sielewi imekuwaje baada ya kufunga ndoa mambo yakaanza kubadilika. Sasa hivi ndo hivyo, Sabra mke mkubwa, tuseme sasa hivi aliyekuwa sasa mke mkubwa wa Isaka, amekiri kwa kinywa chake kwamba hayuko tena kwenye mahusiano na Isaka. Ina maana Isaka ni mume halali wa Queen Darling peke yake. Haya, Queen Darling naye aanze kujinenepea sasa hivi, waendelee na maisha yao na vile vile wale mtoto wao, kwa sababu unakumbuka kipindi ambacho ilikuwa inaelezeka kwamba Isaka na Queen Darling wamefukuzwa kwenye ile nyumba, ile gorofa, kwa baada ya kushindwa kulipa kodi. Tukaona kwamba Queen Darling akaenda kwenye nyumba ya mamake, lakini hawakukaa sana, wakaja kwenye nyumba ambayo anaishi Sabra. Watu wakawa wanajiuliza, ina maana Sabra amewachia nyumba, yeye kaenda wapi? Kumbe huenda kwa kipindi hiko ndo Sabra aliamua ngoja hata ninyanyue vilago vyangu niondoke kuliko kukaa hapa na mwanamke huyo ambaye kwangu ameonekana kama ni kidonda na hisi kitazidi kunitonesha maumivu, akaamua ku move on kwa staili hiyo. Anyway, mimi najua ipo siku Sabra atazungumza, lakini na Isaka hata Queen Darling pia watakuja kufunguka kwa katika issue kama hii, ndipo tutakapojua kweli. Kwa sasa hivi ngoja tuache kama yalivyo, but kwa kuwa mwanamke mwenyewe ama mke mkubwa wa Isaka amekiri hivi kwamba yuko na new handby ama husband by, unaona kwamba yani yupo kwenye maisha mengine ama ulimwengu mwingine wa mahusiano. Ngoja tuendelee tukiamini hivyo, lakini hapa moja kwa moja unaona kabisa makosa ama sababu ama kidole atanyoshewa Queen Darling. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare pia.